Majina naitwa Atupakisye Jabiri, ni afisa wa utamaduni halmashauri ya wilaya ya Busokelo. Mbele yetu kuna tamasha ambalo litafanyika tarehe 20 ya mwezi wa kwanza, itakuwa siku ya Alhamisi. Katika tamasha hilo tumelenga uzinduzi wa soko la Isange. Katika uzinduzi huo kutakuwa na michezo mbalimbali, kutakuwa na jogging asubuhi. Kama ambavyo mnajua matamasha mengi yanakuwa na burudani. Kwa tutaanza na mapokezi ya wageni, lakini yataambatana na jogging. Tutatembelea kiwanda cha ukusanyaji wa maziwa cha Asas Isange, tutatembelea kanisa la kihistoria pale Mwakaleli, lakini sambamba na hilo tutakuwa na michezo mbalimbali uwanjani ikiwepo football, netball, volleyball, handball, michezo ya kuvuta kamba, kufukuza kuku na mchezo wa bata na kukimbia kwenye magunia. Sambamba na hilo kutakuwa na mashindano ya ngoma za asili siku hiyo, lakini nisiseme mengi, naomba atayasema mkurugenzi wangu.
Naitwa Loema Peter, ni mkurugenzi mtendaji halmashauri hii ya Busokelo. Siku hiyo ya tarehe 20 tuna tukio kubwa ambalo naweza nikaita tukio la kihistoria, japo ni tamasha letu la pili, lakini tumefanya maboresho mengi sana ukizingatia ile tamasha lililopita. Tamasha hili lina mambo mengi ambayo tumeyaongezea ukizingatia, ukilinganisha na lile lililopita. Na kama tulivyosema kule nyuma, kwa maana ya afisa utamaduni alivyozungumza, tutakuwa na michezo mingi sana. Na kama tunavyojua michezo ni afya, michezo inaleta mahusiano ya karibu kati ya wananchi na viongozi mbalimbali, na tumealika viongozi wengi sana. Na siku hiyo tunatarajia mgeni rasmi awe Mheshimiwa Tulia Ackson, kama mnavyomfahamu dada yetu, na ni mtoto wa huku wilaya yetu hii ya Rungwe, na sisi tunamtambua kama kiongozi wetu, lakini pia kama mzaliwa, kama mzawa, lakini pia tunamtambua kama kiongozi anayependa sana michezo, anayependa na kudumisha tamaduni zetu. Kwa hiyo tutakuwa naye Mheshimiwa Tulia Ackson ambaye kwa sasa ni naibu spika wetu wa bunge letu la Jamhuri ya Muungano, lakini pia mbunge wa jimbo la Mbeya mjini. Kwa hiyo tutakuwa na viongozi mbalimbali vile vile, wakiwemo viongozi kama wakuu wa wilaya, viongozi wa taasisi mbalimbali za umma na taasisi binafsi. Tumewalika ni wengi sana, siwezi kuwataja wote, lakini pia tumealika wananchi kama wadau muhimu vile vile. Tumealika vikundi mbalimbali vya michezo, vya ngoma, vya michezo hiyo mbalimbali ambayo ishatajwa. Kwa hiyo tutakuwa na timu ya kutosha, tutakuwa na watu wengi. Kwa hiyo ninajaribu tu kuwakumbusha na kuwaomba na kuwasisitiza na kuwapa taarifa rasmi kwamba tayari taarifa tulishapeleka, lakini kwa njia hii pia nawakumbusha wananchi kwamba mje pale Isange tarehe 20 kuanzia saa 1. Patakuwa pamechangamka na patakuwa na shamra shamra nyingi sana. Kubwa pale tutakayofanya mojawapo ni uzinduzi wa soko letu la Isange, lakini pia tutakuwa na hiyo michezo kwa ajili ya kuimarisha afya zetu vile vile na mashindano mbalimbali. Kwa hiyo nawakaribisha sana wananchi wa Isange na maeneo mbalimbali ndani ya halmashauri ya Busokelo, mipaka yake kwa maana wananchi halmashauri zingine ya Rungwe, ya Kyela, hata maeneo mbalimbali nje ya halmashauri hizi tatu nilizozitaja, bado tunawakaribisha sana ndani ya mkoa huu na nje ya mkoa kutoka maeneo mbalimbali. Tutakuwa na mkuu wa wilaya ya, tumemwalika mkuu wa wilaya ya Mbarali, lakini pia na viongozi wengine. Kwa hiyo wote watakuwepo, na niendelee kuwaomba kwamba wafike siku hiyo. Maandalizi yanakwenda vizuri mpaka sasa. Tumefanya maandalizi mazuri tu ambayo yale yote ambayo ni muhimu tumeshafanya maandalizi. Kwa hiyo wafike bila kukosa.
Labda kwa kumalizia tu, mbali na viongozi watakaoshiriki, wananchi wa Busokelo wamepokeaje hili jambo?
Aha, wananchi wa Busokelo wamelipokea vizuri, tena vizuri sana. Ni wengine huenda hawajapata tu taarifa hizi, lakini ni wananchi ambao kwanza wanajua kuthamini tamaduni, masuala ya utamaduni. Kama unavyojua tuna utamaduni wa Mnyakyusa, na unajua kwamba jamii iliyoko hapa, sisi tulioko hapa wengi ni tamaduni zetu hizo.
Kwa hiyo kati ya makabila inayodumisha utamaduni wake, mojawapo ni kabila hili la Wanyakyusa.